Baada ya kuendesha zoezi maalum ya Rudi Shuleni, sasa tutaanza zoezi maalum ya kuwatafuta wanafunzi watoro popote walipo kuhakikisha wanarudi shuleni. Hayo yamesemwa na Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Handeni kwenye maadhimisho ya Juma la Elimu.
Siku muhimu kabisa katika halmashauri yetu kwa maana ya kutambua jitihada mbalimbali zinazofanyika na serikali na jamii kwa ujumla katika kuwawezesha watu wazima kuweza kupata elimu. Kwa maana kuna baadhi ya makundi hasa ya watu wazima hawakuweza kupata elimu kipindi ambacho wanastahili kupata elimu husika. Kuna watu wanakuwa wanakosa hizi nafasi kutokana na sababu hizo nilizozieleza awali. Sasa siku ya leo tunakuwa tunaadhimisha jitihada ama juhudi ambazo zimefanyika kuhakikisha ili kundi ambao tumeliacha kwa muda mrefu ama tumeliacha halikufata utaratibu rasmi, tunalisaidiaje ili liweze kupata utaratibu rasmi. Nafahamu kwamba tuna vituo kadhaa tumevitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamekosa elimu kwa ule mfumo unaohitajika, na nimeambiwa nafahamu kuna kwa Matuku, lakini pia kuna kwa Chaga na maeneo mengine. Kama una nafasi yoyote kwenye sehemu yoyote, jitahidi. Kama unajua kabisa mimi sijui kusoma na kuandika, usione haya, usione aibu, kuja hata ofisini kwangu. Mimi bwana mkurugenzi, sijui kusoma wala sijui kuandika, lakini nahitaji kujua kusoma na kuandika. Mimi nakuahidi nitahakikisha unajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo naombeni sana wazazi wa Mazingara, lakini wazazi wote kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Handeni, watoto wetu tuwaacheni waende mashuleni na wamalize elimu. Sasa hapa tuna watoto jumla 1000 na, lakini katika watoto hao 1000 na kuna watoto 200 na hawapo shuleni. Wazazi tunawaombeni warudisheni hao watoto, na hili mimi nalisema bila hiana, tutaanzisha operation. Tumepita kwenye operation ya Rudi Shuleni, kuna wazazi wametusikia. Sasa hivi tutarudi tukiwa serious zaidi. Mzazi ambaye mtoto wako hayupo shuleni, naomba ukajipange, sababu sitakuwa mkurugenzi. Tunapokea fedha za elimu bila malipo, alafu kuna watoto hawahudhurii shuleni. Hilo kwangu halitakuwepo.
Siku hii ya leo ya maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima tumefunga leo rasmi, lakini imani yangu ni kwamba kwa elimu iliyotolewa hapa kwa mazoezi mbalimbali yatakuwa yamewajenga watoto pamoja na watu wazima kuona umuhimu wa elimu hii ya watu wazima, yani umuhimu wa elimu kwa ujumla. Kwa hiyo elimu ni ya lazima kwa maonyesho mbalimbali au maigizo, elimu iliyotolewa hapa, jamii kwa jumla katika halmashauri ya wilaya Handeni wameshapata elimu na nina hakika watanufaika nayo elimu iliyopatikana siku ya leo.
Napenda kushukuru maadhimisho ya elimu ya watu wazima ipende kuendelea kwa sababu imetupa umuhimu mbalimbali ikiwemo kuwa na reagent mbalimbali za kufanyia practical, kuwapa wanafunzi uwezo, wanafunzi kuhimili confidence, kuongea mbele za watu na kufanya kazi mbalimbali pamoja na kuhamasisha ushirikiano baina ya wanafunzi wengine. Napenda kuwasa wanafunzi wenzangu ambao hawaji shule, tuwape umuhimu wa elimu na kuhamasisha kwa watu wazima kuhusu umuhimu huu ili kila mmoja aweze kuja shule ili asijiingize kwenye makundi mabaya, mfano bakaji, ulevi na kadhalika. Kutokana akiwa shule hataanza kujihusisha kwenye makundi mabaya kutokana na kuwa bize kwa katika muda wote kwenye masomo yake.
Kwanza siku hii ya juma la maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima, tunashukuru sana kwa sababu kama sisi wana vikundi, asilimia nyingi sana kwa vikundi tunakuta wengi hawajui kusoma na kuandika. Ikiwa vikundi kama ni watu 10, basi watu 5 hawajui kusoma na kuandika au watu 7 hawajui kusoma na kuandika. Inakuwa ni shida kwamba mkipata maelekezo basi wewe inabidi mwape maelekezo ya nini ya vitendo. Kwa kuwa hii elimu imefika kwa huku pia tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan utusaidie na majengo ili iwe ni shule shikizi ambayo inaendeleza katika jamii yetu iliyotuzunguka. Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana katika kutuelekeza sisi wanajamii wa Handeni ya wilaya Handeni, na pia kutusapoti katika kijiji chetu na wilaya yetu ya Handeni. Pia tumeona manufaa mengi kupitia wewe, tunaona mashule mengi yanajengwa Na hata kama zahanati nyingi zinajengwa, ila pia Mama Samia Suluhu Hassan tunaomba jengo hili la elimu ya watu wazima liwe ni chanzo chetu katika siku hii ya leo, iendelee zaidi na zaidi katika jamii yetu, sababu asilimia wengi hajui kusoma na kuandika.
Leo kulikuwa tamasha la elimu watu wazima la kushiriki wanafunzi mbalimbali. Lengo wanafunzi wajue kusoma na kuandika, na hasa wanafunzi wenzangu waende shule wajue kusoma na kuandika.